Jifunika lile shuka, nimekaa dakika 5, nilisikia tu kisu hichi cha hapa hapa shingoni. Nikafa ganzi, nikamwambia, ha, Mpare, mbona unaniua? Watoto wangu watalelewa na nani? Mimi ndio baba, mimi ndio mama, kwa nini unaniua? Mimi mwenyewe ni mkorofi, lakini aliniotea kwa sababu nilikuwa niko usingizini.
Mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Rehema Matemu, mkazi wa kata ya Murieti mkoani Arusha, anamtuhumu aliyekuwa mume wake kwa jina la Idi maarufu kama Mpare mwenye umri wa miaka 39 kwa kumshambulia kwa kutumia panga pamoja na kisu sehemu mbalimbali za mwili wake, hali iliyopelekea yeye kujeruhika kiafya. Swahili Media tulifika katika hospitali ambayo anapatiwa matibabu Bi Rehema Matemu. Tulizungumza naye ili kufahamu undani wa tukio hilo.
Waga mume wangu anaondokaga, anaweza kaka miezi 6 karudi, akakaa siku 2, ya tatu akaondoka, akakaa miezi 5 hajarudi. Unampigia simu unamuuliza, vipi, mbona ukumbuki nyumbani? Anakwambia nitakuja. Labda siku mtoto amezidiwa, siku namuuliza, vipi, mtoto kazidiwa, anatakiwa kwenda hospitali usiku sasa hivi saa 9, siwezi amsha majirani. Anakwambia muache mpaka siku nitakaporudi. Mimi kwa sababu ni mwanamke na najua mtoto wangu anaumwa, nambeba usiku, naamsha jirani, tunampeleka mtoto hospitali. Aliondoka mwezi wa 6 akarudi mwezi wa 12. Alivyorudi mwezi wa 12 kawachukua watoto wangu kapeleka kwa mama yake kijijini. Nikamwambia nirudishie watoto, siku zote sinakaa na watoto wangu, wewe warudishe. Akawarudisha ile, aliwachukua tarehe 15 akarudisha tarehe 22. Alivyorudisha mimi nikaa niko na watoto wangu. Na yeye anaondoka, anarudi, simuulizi chochote. Hata baada ya matumizi ya watoto wangu simuulizi. Imefika tarehe 5 mwezi wa kwanza akaondoka. Waga anaondokaga haagi. Kuna siku nishamuuliza, wewe ni mwizi, mbona unaondoka huagi? Ukiondoka aga mtu anajua umeelekea wapi. Alipoondoka hiyo tarehe 5 hakuaga. Ikafika siku ya watoto wanafungua shule, nikamwambia mtoto kesho kutwa shule, anakuaga anauza tairi magari. Nikamwambia watoto wanafungua shule kesho kutwa. Akasema atanisubiria mpaka siku nitakuja ndio ataenda shule. Mimi najua zaidi mtoto lazima aende shule, siku ya shule ikifunguliwa lazima mtoto aende shule. Nikawahudumia watoto wangu wakaenda shule. Sikumpigia tena simu.
Kuanzia mwezi wa kwanza.
Ehe. Juzi Ijumaa narudi nyumbani, watoto wakaniambia mama, baba kaja, lakini kaondoka. Imefika usiku, ilikuwa muda wa saa 4, nikawa nakata nguo zangu za kushona.
Wewe ni fundi.
Nikakata kuanzia saa 4 mpaka saa 6.
Wewe ni fundi.
Akaja, waga hana hata tabia ya kugonga mlango. Kuna sehemu tu anapofungua, anafungua mlango anaingia. Nishamwambia hapo usio unapofungua, mtu akiwa kwenye hilo shamba kubwa akikuona, na yeye atakuwa anafanya nini? Anakuja anafungua anaingia. Akaingia ndani, sikumsemesha chochote, na yeye hakuniambia hata habari za hapa, hajaniuliza. Saa 6 usiku, ule muda wa saa 6 mimi nikashona mpaka asubuhi saa 12. Ka stop kushona, nikasema ngoja nilale. Nikaenda chumbani kwa wasichana nikalala kidogo. Ilipofika saa 5 nikajiandaa nikaondoka ile Jumamosi. Nikamwacha. Nilivyomwacha nikarudi jioni, sikumkuta. Nikaingia zangu nyumbani, nikawakuta watoto wangu wako salama, wamekula, na mimi nikala, nikafanya kazi zangu, nikaendelea kukata nguo, nikashona. Ile Jumamosi nikashona usiku kucha ule wa Ijumaa mpaka Jumamosi asubuhi. Sikwenda kulala, nikaondoka. Jumapili, Jumamosi alivyorudi sikumsemesha. Jumapili nikaondoka na watoto wangu wote. Baba wangu yuko Moshono kwa dadangu. Mimi na watoto watatu, mmoja yuko boarding, wawili ndio wa huyo baba. Hao wawili ndio nikaenda nao kwa baba yangu mimi na shangazi yao na binti na kanae. Tukachukua bajaji tukaenda kumsalimia nani? Baba yangu. Nikarudi ile usiku nikamkuta kakangu, nikamwambia nilisahau kuelekeza mahali tumeacha ufunguo. Akaniambia nimerudi mimi, nimekaa hapa nje, lakini mume wako kuna jinsi anafungua, amefungua, tukaingia ndani. Kukakucha sikumsemesha. Jumatatu asubuhi nikaamka mimi sikumkuta, nilikuwa nimelala chumbani kwa watoto, sikumkuta. Jioni akarudi, sijamsemesha chochote. Akawa kuna mafuta fulani hivi Amekuja nao yanaitwa kokoa. Akiweka hapo mezani, ni mafuta yenye cream kali sana, mtoto wangu anakula. Nikachukua yale mafuta nikayaficha juu.
Ili mtoto asione.
Akayatoa tena ile mafuta akayaweka mezani. Mtoto akaenda tena akala yale mafuta. Nikachukua yale mafuta nikasema ili mtoto wangu asihudhurike na kila siku analalamika tumbo linaniuma. Nikachukua hatua ya kuyafanya nini? Ya kuyatupa. Nikamwambia natupa ya mafuta kwa sababu mtoto anakula na ana kemiko kali. Kwa nini mtoto anakula ya mafuta? Ndio hapo nilipomsemesha, sikumsemesha tena. Nilikuwa muda wa saa 4 kwa Jumatatu kuamkia Jumanne, sikumsemesha chochote. Nikasema wale wasichana wakaenda kulala, na mimi nikasema ngoja nilale hapa kwenye kochi nivute muda niamke nishone, maana siwezi kulala sehemu ambayo mtu hayupo nyumbani mara zote, lazima utampisha. Nikakaa pembeni nikalala kwenye kochi. Ikafika saa 11:20 nikasikia ananiita, Mama Junior. Nikamwitikia yeye, naomba unisamehe. Nikamwambia nikusamehe kwa sababu gani? Kwa sababu naondokaga siaji. Nikamwambia mimi nishazoea, acha niwalee watoto wangu, we jiandae, nenda kwenye kazi zako. Akaenda akarudi, akasema Mama Junior, nimekuuliza tena, naomba unisamehe. Nikamwambia hiyo msamaha kila mwaka lazima, kila mwaka ufanye nini? Uombe msamaha, haina shida. Fungua ule mlango wa dining wa aluminium ukiingia huko vyumbani. Kumbe alipofungua ule mlango hakuenda kule vyumbani, alirudi akaingia jikoni. Nikasikia kitu inagusa jikoni, nikasema ni nyoka kaingia au ni panya? Nikasema hamna kitu. Nikavuta ile shuka nikajifunika. Nimejifunika lile shuka, nimekaa dakika 5. Nilisikia tu kisu hichi cha hapa
Cha mkononi.
hapa hapa shingoni. Nikanyanyuka, nikamuuliza, nikafa ganzi, nikamwambia ha, Mpare, mbona unaniua? Watoto wangu watalelewa na nani? Mimi ndio baba, mimi ndio mama, kwa nini unaniua? Nikamuita kakaangu, nikamwambia Devi, njoo, Mpare ananiua. Akachomoa kile kisu.
Kilikuwa kwenye shingo.
Akachomoa, akaenda jikoni, akachukua panga, akaanza kunikatakata. Nikamwambia kakaangu nakufa, njoo. Kakaangu akaja. Kakaangu alivyokuja ndio akaondoka akakimbia. Nikamwambia kakaangu msihangaike naye, nyie cha msingi ni waisheni nini hospitali. Ndio bahati nzuri majirani wakanifaisha hospitali. Na kuanzia amekuja sijawahi muuliza ulikuwa wapi, sijawahi mwambia hata mpe huyu mtoto shilingi 200 apande kibajaji aende shuleni, sijawahi hata kumwomba shilingi 100 yake. Yaani mimi ni fundi nashona, amenikata huu mkono ambao ndo nakatia ndo nashonea, kiasi kwamba sidhani kama naweza nikashona tena, sijui kama nitafanya kazi tena. Amenikata sana sana. Dadangu yule pale ana picha, mwambie kuonyesha hizo picha. Kichwani amenikata hii ilidondoka, nikawa nimezuia na kanga. Alinikata hapa mpaka huku. Nikawa nimezuia na kanga. Kwa akawa amenichoma huku. Akawa amenikata huku kwenye maziwa.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Akanikata huku. Ningeomba serikali kwa sababu ile nyumba nimejenga mimi. Kiwanja ni chake, nyumba nimejenga mimi. Nilikuwa naomba serikali wauze ile nyumba, nikajenga nyumba sehemu nyingine, na pia niweze kupatiwa mtaji, maana siwezi kushona tena. Kama mfupa umekatika nitashonaje tena? Nitashika mkasi na nini? Kulia ndo tunashikia mkasi. Hapana, huwaga sigombani naye maisha yangu yote. Yaani mimi nina ustaarabu mmoja hivi, kuliko nimsemeshe, bora ninyamaze, hata kama ni miezi 6 na nyamaza, siongei chochote miezi 6. Dadangu yule pale shahidi, namwambiaga na nyamaza, maana unaweza ukaongea yakawa ni mambo mengine makubwa zaidi. Hawezi uliza habari ya watoto, yeye anaulizaga habari ya kuku.
Labda alihisi una mwanaume mwingine.
Hapana, yani mimi naona anaona vile simsemeshi, simuulizi chochote. Naona hiyo ndio hasira yake. Kwa kweli, mimi mwenyewe ni mkorofi, lakini aliniotea kwa sababu nilikuwa niko usingizini, asingeweza kunijeruhi. Kwa wanawake wanaopitia changamoto kama hizi, ukishaona tu kuna, yani ukishaona hamna maelewano, bora tu uondoke kabla halijawa jambo kubwa kiasi hichi. Sio mara moja, nilishawaita hata ndugu zangu, nilishawaita ndugu zake, lakini hakuna hata siku moja amesema ngoja leo nibadilike. Hamna, hatuna ndoa. Kiasi kwamba binti niliyoko naye pale nyumbani ni kama wifi yangu wa upande mwingine, lakini anawaambia watoto mtukaneni dada. Wale watoto ndio wanakaa na dada. Mtu anakuja siku mbili anamwambia watoto mtukaneni dada. Yule binti ananiambia mimi naondoka, siwezi kukaa, watoto hao wakiwa na babao wananitukana. Naambia basi wewe nyamaza, mimi nikija jioni nitaongea na watoto, kwa nini siku zote wasitukane, leo ndio watukane babao akiwepo? Binti ananiambia hapana, babao ndio anawafundisha. Ndugu zangu wameenda kutoa taarifa polisi, lakini hajakamatwa.
Hii ni Swahili Media, usisahau kulike, kusubscribe, kushare pamoja na kucomment. Jina langu naitwa Jamila Mohamed.